Okay, lakini yote yako kwenye Biblia. Ila kuna mengine yamejirudia ya nyuma, huyu mchapaji wangu naona kidogo alighafilika. Lakini twendeni, ni maneno ya Biblia. Hamna mtu ambaye hajakutana nao maneno. Amen. Mafundisho makuu ya kifungu hiki ni nini? Tunatakiwa kuwa na imani ya kweli kwa Mungu, kumtegemea Mungu badala ya uwezo wetu, si ndio? Kudumu katika sala pale inapofaa na kufunga pia. Tudumu katika sala na kufunga pale inapohitajika. Haisemi ufunge kila siku, hapana, pale inapohitajika. Kuamini kwamba Mungu anaweza kushinda vizuizi vinavyoonekana ambavyo sisi tunaona haviwezekani, Mungu anaweza, ila vikiwa katika mapenzi yake. Amen. Amen. Na kufunga, tusifunge ovyo ovyo, unafunga kwa maelekezo. Unaweza kufunga maelekezo kwa mahitaji yako, kwa maelekezo. Labda kuhani anaweza kuwa na maelekezo, jamani, sasa hivi tunafunga kwa sababu hii na hii, tunafunga, si ndio? Tusifunge funge ovyo, tufunge kwa maelekezo. Tunaendelea mbele katika Mathayo 18:18. Yesu alimaanisha nini anaposema yoyote mtakayoyafunga duniani yatafungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni? Ili hatujalifanya hili. Tumelifanya? Kama tulifanya, naombeni majibu, na watu tunarudia. Ndio, tulisema hivyo. Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu mamlaka aliyowapa wanafunzi wake na kanisa katika kushughulikia masuala ya kiroho, hasa nidhamu ya kanisa na upatanisho. Muktadha wa sura 14 inaeleza jinsi ya kumrekebisha ndugu aliyefanya dhambi. Maana ya kufunga, tunasema yoyote mtakalofunga, si ndio? Maana ya ile neno kufunga inasema pale kufunga ni kutangaza kwamba jambo fulani halikubaliki mbele za Mungu, au kumzuia mtu asiye tayari kutubu kushiriki kamilifu katika shughuli za kanisa. Kwa mfano, mtu kanisani tuna tabia ya kutenga watu, si ndio? Mtu labda ameanguka tunamtenga. Kwa hiyo nyinyi mkimfungia yule na kule mbinguni inakubalika, si ndio? Lakini baadaye mkimrekebisha, mkifungua na kule inafunguliwa. Kwa hiyo ile ni mamlaka ya kanisa iliyopewa, si ndio? Sio vitu vingine. Amen. Okay, Yesu alikuwa akimaanisha kwamba wanadamu hawawezi kubadilisha mapenzi ya Mungu kwa matakwa yao. Badala yake kanisa linatoa uamuzi wa uaminifu kulingana na mafundisho ya Mungu. Mbinu zinaungana uamuzi huo. Kwa hiyo Mathayo 18 si ahadi kwamba Mkristo anaweza au kufungua chochote anachotaka kama mali, watu, mazingira kwa kutamka maneno. Hapana, ni fundisho kuhusu mamlaka ya kiroho ya kanisa katika kusimamia waumini na kufuata mapenzi ya Mungu. Amen. Somo kubwa tunalopata hapo ni kwamba Mungu anataka kanisa litumie mamlaka yake kwa haki, upendo, utii kwa neno lake. Uamuzi unaofanya ufanywe kwa uaminifu na kufuata mapenzi ya Mungu na kupata kibali chake. Amen. Kwa hiyo hapo tunaongelea ni mamlaka kanisa imepewa kwa ajili ya kuhakikisha nidhamu inakuwepo kanisani. Amina. Mathayo 19:1 mpaka 10, maandishi yana maana gani? Maandiko yana maana gani? Natakiwa hapa pasomwe. Nani yuko vizuri? Mathayo, mtumishi atusomea Mathayo, una Biblia? Mathayo atasoma ule 19:1 mpaka 12, soma yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Mathayo 19:1 mpaka 12 kwa jina la Yesu. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi, ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini. Naye amuoae yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Amen.
Amen. Hapo tumeelezea sana kuhusu ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni kitu gani? Au agano la ndoa ni nini? Si wapo watu wana ndoa hapo? Na mimi ninayo. Ndoa ni nini? Unataka kujibu? Akajua dogo hapa anataka atufundishe leo. Ndoa ni nini? Kabla ya yote tujue ndoa ni nini afu ndio tufundishane.
Amen. Nafahamu mimi kwamba ndoa ni agano takatifu lililowekwa na Mungu mwenyewe kwamba mwanamke na mwanaume
Wataacha
mume atamwacha baba na mama, ataambatana na mumewe, kwa maana watakuwa si mmoja bali ni mwili, watakuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Ni agano ambalo limewekwa na Mungu, tena ni agano takatifu, kwa maana
katika kila agano la Mungu linakuwa na kitu cha muhimu sana kinatolewa kama sadaka. Ni nini? Katika kila agano Mungu alilofanya kunakuwa na kitu kinatolewa.
sadaka sadaka
Kila agano kuna kitu kinatoka, kuna kitu kinamwagika.
yes.
Nini? Kuna kitu huwa kina ni kitu gani? Kila agano pamoja na la ndoa.
Da.
Damu. Kwa hiyo kwenye lile agano kuna damu nao, si ndio? Tunakubaliana?
Amen. Ipo.
Kila agano la Mungu linatoa damu. Kwa hiyo hata kwenye ndoa nao kuna damu. Ni muhimu sana kwenye agano. Amina? Amina. Mathayo 19 ni wito wa utakatifu, neema ya Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika kudumisha agano la ndoa. Tumesema kila agano la Mungu lina sadaka ya damu. Kila agano. Ndoa ni agano la kimungu, si mkataba wa kibinadamu. Wengine wana siku hizi kuna ndoa za ajabu ajabu, kuna ndoa za mikataba za miaka 2, miaka 5, wanakaa afu baada hiyo sio ndoa. Lakini ndoa ambayo inafungwa kanisani ni tofauti na hizo ndoa za mtaani, kwa sababu inamshirikisha Mungu. Ni agano unasaini na Mungu kwamba sisi tutakaa milele. Amen. Hakuna kuachana. Hata afanye kosa lolote, hamna kuachana mpaka kifo. Lolote lolokosa unalofikiria wewe, hamna kuachana, lolote lile.
Lolote, narudia lolote, hamna kuachana. Na ukishindwa kumsamehe unasababisha na mwenyewe usisamehe. Kwa hiyo unatakiwa usamehe. Amina. Siku nikifundisha kuhusu ndoa nitakufundisha vizuri zaidi. Nafundisha kuanzia uchumba. Kama ukifuata yale mafundisho yanayotakiwa, hiyo ndoa haiwezi kuwa na tatizo. Unachaguaje mchumba? Sherehe ya ndoa inafanyikaje? Mnaishije kwenye ndoa? Mnaishije na baada na majirani na watoto? Baada ya kupata watoto mnaishije? Mnaishije na wazazi wenu, ndugu na jamaa, na mambo ya uzazi? Vyote tu watu tunafundisha. Amen. Na nikifundishaga kanisa linajaa. Kila mwanamke anaenda kumleta mume wake. Kanisa linajaa. Ndio mambo watu wanapenda kufundishwa. Amina. Wanasema ndio kiki hiyo. Ukitaka kiki ndio hiyo. Lakini sasa ndio mhubiri, mwalimu, ukilemaa, unaweza kufundisha ndoa wewe maisha yako yote. Maana ni mengi sana. Mimi nimekusanya matatizo yote ya kwenye uchumba, ndoa, maisha baada ya ndoa. Yote maswali yote unayofikiria wewe yote nayo yote yapo. Ikifika muda wake tu tunafundisha. Ili ndoa idumu tunafanyaje? Tunafundisha. Amen. Ndoa isiwe na shida yoyote. Tuendelee na jibu la mwalimu hapa. Yesu anawarudisha Mafarisayo kwenye misingi ya uumbaji. Ndoa si makubaliano ya kijamii tu, bali ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu. Wawili watakuwa mwili mmoja. Hii ni siri ya kiroho. Mungu anapounganisha wawili anaunda kitu kimoja. Kiroho ndoa inakamilisha kwake kwa mara mwisho. Basi maneno hayo yasingetimia kwa sababu waliokuwepo walikufa zamani. Badala yake alikuwa akizungumzia kuona ishara ya ufalme wake na utukufu wake, ambapo baadhi ya wanafunzi walishuhudia wakiwa bado hai. Amen. Imeeleweka hilo jamani? Tumeelewa eh? Narudia. Fumbo la kwanza linasema hivi, iko katika Mathayo 16:20. Yesu alimaanisha nini aliposema, amini nawaambieni, pana watu kati ya hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti hata atakapomwona mwana Adamu akija katika ufalme wake? Je, Yesu alimaanisha angerudi mara ya pili kabla ya wote hawajafa? Jibu tumesema kwamba Yesu alikuwa akimaanisha kwamba baadhi ya wanafunzi wake wangepata kuona utukufu wake wa kifalme kabla hawajafa. Hii ilitimia mara moja katika Mathayo 17:1-8 ambapo Yesu alibadilika sura. Tukio la kubadilika sura wote tumesoma kwenye Biblia tunalifahamu. Sura ilibadilika ikang'ara, kwa hiyo alikuwa kwenye utukufu wake. Petro, Yakobo na Yohana walimuona wakiwa katika utukufu wake na wakashuhudia ishara ya ufalme huo wa Mungu. Amen. Kingine tumesema Mtume Yohana aliona, alifunuliwa, aliona ufunuo, yani alionyeshwa mwisho wa dunia. Ameonyeshwa vitu ambavyo vitatokea baadaye sana, yeye hatokuwepo. Pengine hata sisi hatuko kuwepo, lakini alionyeshwa huo utukufu. Amen. Pia wanafunzi walishuhudia siku ya Pentekoste, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Nao ni muujiza ulionekana ambapo waliweza kuona. Kwa hiyo kusema kwamba Yesu alikuwa na maana kwamba alimaanisha angerudi mara ya pili kabla ya wote hawajafa, jibu ni hapana. Kama angekuwa anazungumzia kurudi kwake mara mwisho, basi maneno haya yasingetimia kwa sababu waliokuwepo walikufa zamani. Badala yake alizungumzia kuona ishara ya ufalme wake na utukufu wake, ambapo baadhi ya wanafunzi walishuhudia wakiwa hai. Fundisho kwetu hapo, Yesu ni mfalme wa kweli. Ufalme wake ulianza kuonekana kwa nguvu kupitia huduma zake, utukufu wake, kufufuka kwake na kuenea kwa Injili. Kwa hiyo hata ile Yesu kufufuka nao ni muujiza aliuona kabla hawajafa, si ndio? Maana walimuona asulubiwa, wameona amekufa, wamemuona amezikwa, afu baadaye wakakutana naye. Amen. Kingine alipaa mbele yao, walimuona anavyopaa. Amen.
Kwa hiyo utukufu mwingi waliuona wenzetu. Imeeleweka jamani? Nafikiri wote tumeelewa eh? Amina, hamna swali eh? Imeeleweka hapo. Fungu linalofuatia Mathayo 17:20 mpaka 21. Yesu alimaanisha nini aliposema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisiwezekana kwenu. Lakini na hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna misemo mingi hapo. Ukiwa na imani hata punje ya haradali utauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Ina maana gani? Ina maana Wakristo tumeambiwa tunaweza kuhamisha milima. Unaweza kutoa Kilimanjaro pale uhamie kwingine. Au mlima wote ule. Huo mlima wa Uluguru, sijui mlima wapi, mlima Mbeya. Ina maana unaweza kuhamisha. Tumepewa uwezo wa kuweza kuhamisha. Yesu alikuwa na maana gani? Ndio mama.
Naona alikuwa na maana ya kwamba
Kaa tu.
mlima aliyousema, naona alikuwa anasemea dhambi tulizonazo, kwamba mwanadamu anaweza akaomba akauondoa ule mlima wa dhambi.
Amina. Mwingine? Kuna mwingine anataka kutuambia?
Jamani, barikiwe. Anasema kwamba hapa alikuwa hamaanishi mlima kama mlima, ni kwamba neno la Mungu linasema kwamba hakuna neno ambalo ina maana ambalo halitawezekana. Neno lolote lile au jambo lolote lile, ikiwa kama ni magonjwa au jambo lolote lile ambalo tutakalo liomba kwa imani, ina maana litakwenda kutimia, litakwenda kutendeka vile vile kama ambavyo tulivyoomba tukiwa na hiyo imani.
Hata tukiwa na imani ya jambo baya litafanyika.
Amesema neno lolote lile, ina maana ni neno lolote lile ambalo ni jema, sio baya, kwa sababu kwa Yesu ni mema. Hayo mabaya ina maana sio ya Yesu.
Amina.
Amen.
Mwingine? Kuna mwingine? Kwa lazima unyooshe useme neno ambalo linaendana na Mungu, si ndio? Amina. Kwa hiyo tumejibu vipengele vingapi? Viwili. Ukiwa na imani hata punje ya haradali unaweza kuhamisha. Mama ameshajibu. Na halitakuwepo neno lisilowezekana. Ndio umesema kama inawezekana iwapo utakwenda hilo neno litakwenda sambamba na matakwa ya Mungu, si ndio? Kingine, lakini hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani hivyo vitu havitoki bali kwa kusali na kufunga. Ni kweli lazima usali na ufunge? Kama na vidonda vya tumbo je? Ina maana mimi siwezi kuomba? Ndio.
Sio kuomba na kusali tu, bali uwe na imani. Ukiwa na imani kwamba kuomba sawa kupo, lazima ufunge. Kuna mwingine amesema hayawezi kutoka bali kuomba na kufunga, lakini hata unaweza ukafunga ukaomba, kama una imani havitatoka. Imani ndiyo inaponya.
Sawa. Kwa hiyo imani ni muhimu pamoja na kusali na kufunga.
Imani ni muhimu.
Lakini amesisitiza tusali na tufunge. Amesisitiza lakini tusali tunafunga, lakini tuwe na imani, si ndio?
Tuwe na imani
Amina, amina. Kwa hivyo vyote vinategemeana. Sio kufunga tu, hapana. Unafunga lakini unakuwa na imani, unaamini kile unachokiomba.
kwamba Mungu atafanya.
Yesu hakumaanisha kwamba ukubwa wa imani ndio muhimu, bali imani ya kweli iliyowekwa kwa imani ya kweli iliyowekwa kwa Mungu. Amen. Imani ya kweli iliyowekwa kwa Mungu, hata ikiwa ni ndogo, ikiwa ni ya kweli, inamtegemea Mungu, inaweza kutenda mambo makubwa Kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo twende tufafanue maana utauambia mlima huu ondoka, maana yake nini? Nimeshajibu vizuri, lakini ngoja tuongezee mwalimu naye anasemaje. Hapa mlima ni mfano wa jambo gumu au kizuizi kikubwa. Tumesema ni dhambi, ndio hayo hayo, si ndio? Kitu ambacho unakiona ni kigumu, ni kizito, unasema hili tatizo ni kubwa. Kwa hiyo wao walichukulia kama mlima, ni kama msemo tunayenyewe, si ndio? Katika lugha ya Kiyahudi kuhamisha mlima kulimaanisha kushinda jambo lililoonekana haliwezekaniki. Kwa hiyo kwenye misemo yao wao jambo ambalo haliwezekana wanaita mlima, si ndio? Hata mimi nafundisha nasema ukifanya dhambi fulani unakuwa na mlima mkubwa wa kupanda, si ndio? Kwa mfano uzinzi. Ukifanya uzinzi unakuwa na mlima mkubwa sana wa kupanda kwa sababu umefanya makusudi. Hana mtu anayefanya uzinzi kwa bahati mbaya. Wazinzi wote wanafanya makusudi. Mungu anampa kipato, anakipindisha. Baada ya kupeleka kwa familia, aenda kukodi gesti, anaenda kugharamia mambo mengi. Kwa hiyo dhambi unakuwa umefanya makusudi na kwenye mwili wako mwenyewe. Yesu hakuwafundisha wanafunzi kuhamisha milima halisi. Amen. Kuhamisha milima halisi kama kumjaribu Mungu au kujaribu nguvu za Mungu. Hapana. Bali ilikuwa ni imani katika Mungu. Hakuna kizuizi kinachoweza kuzuia mapenzi ya Mungu kutimia. Hakuna kizuizi kinachoweza kuzuia mapenzi ya Mungu kutimia. Hakuna. Kama Mungu amesema okay is okay. Kuna ule wimbo anaita, wanasemaje? Mungu anaposema ndio, hakuna anaweza kusema no, si ndio? Yeah, ningekuwa najua kuimba hapo, tungeimba. Halitakuwa neno lisilowezekana kwenu. Tukiwa na ile maana nasema hapo na neno ambalo halitowezekana kwetu. Maana yake nini? Hii inamaanisha kwamba Mkristo anaweza kupata kila kitu anachotamani. Mkristo haimaanishi kwamba Mkristo anaweza kupata kila kitu anachotamani. Haimaanishi hivyo. Bali inamaanisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kifanyike hakitashindikana kwa mtu yoyote, ila tu anamwamini na kumtii Mungu. Amen. Imeeleweka. Hakuna kitu ambacho Mungu amesema ndio kinaweza kuzuia, hapana. Cha msingi tu kiendane na Mungu, kiendane na matakwa ya Mungu. Amen. Ya mwisho anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maana yake nini? Yesu alifundisha kwamba kuna hali zinazohitaji maisha ya karibu na Mungu kupitia sala na kwa baadhi ya mazingira kufunga kama ishara ya unyenyekevu na kumtegemea Mungu. Amen. Unapofunga unakuwa mnyenyekevu na unakuwa kwa unamtegemea Mungu. Huwezi kufunga ufunge kweli hizo tatu kavu au ngapi alafu eti uwaze dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kufikiria, si ndio? Sijui kwa kina mama, lakini kwa sisi wanaume ukifunga njaa inakutandika vile huwezi kufikiria. Sijui nyinyi, kwa sababu nyinyi hata kufa nasema kwa njaa mnatumia siku nyingi kufa. Sisi siku 7, nyinyi 9. Kwa hiyo sisi tunapofunga wapi? Tunanyenyekea. Amen. Na amina nyinyi hivyo hivyo. Tunanyenyekea. Kwa hiyo kufunga inakufanya karibu na Mungu, alafu kuna kuondoa kwenye matakataka mengine, mauwepo yao mengine, mawazo mengine, unakuwa unafikiria, unanyenyekea kwa Mungu. Amen. Amina. Kwa hiyo kufunga ni kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo na mbinu za nguvu za kiroho hazitokani na mbinu zetu sisi za kibinadamu, bali kumtegemea Mungu.
Mwalimu, hii karatasi tulionayo
Haina maswali
karatasi tunaishi.
kweli?
Mbona hatuoni?
Basi, lakini maneno kwenye Biblia kila mtu ashakutana nayo. Uona huyo ulipata lini?
Mara ya mwisho.
Jumapili. Haifanani maswali kati ya Kristo na kanisa lake. Amen. Ndoa inakamilisha na ni mfano vile vile mzuri kwamba kati ya kanisa, uhusiano upo kanisa na watu wake. Hivyo kuvunja ndoa ni kuchezea kitu ambacho Mungu amekiunganisha. Unapovunja ndoa unachezea kile kitu ambacho Mungu ameunganisha. Lile agano la Mungu. Agano la Mungu alivunjwaje? Sasa unavunja wewe nani? Maisha yenyewe unaishi maisha muda gani hapa mpaka unahangaika uvunje ndoa ukaote? Huyo unaenda kumuona unajua yukoje. Amen.
Au unaenda unavunja huku ndoa afu unaenda kuwa mke wa pili huko. Au unakuwa mchepuko. Si bora ubaki wewe ndo mwenye nyumba pale, watoto wanasoma, maisha yanaendelea, baadaye wote mnaenda mbinguni. Amen. Moyo mgumu. Aliambia watu Musa aliwaambia kwamba nyinyi, aliwaruhusu talaka kwa sababu mna mioyo mgumu. Moyo mgumu maana yake nini? Moyo mgumu. Yote yuko chap chap. Moyo mgumu. Na ukaidi. Moyo mgumu kizuizi cha mapenzi ya Mungu. Mtu kuwa na moyo mgumu ni yule mtu ambaye anazuia mapenzi ya Mungu, si ndio? Kama Farao alikuwa anazuia mambo ya Mungu, si ndio? Mungu anasema afanye hivi, afanye. Kwa hiyo kuwa na moyo mgumu maana yake ni unazuia mapenzi ya Mungu asifanyike. Kwa hiyo ndio moyo mgumu. Yesu anaambia Mafarisayo kwamba Musa aliwaruhusu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Dhambi na ugumu wa mioyo yenu vinaharibu ndoa. Katika maisha ya roho, moyo mgumu ni ule usio na msamaha. Amen. Moyo mgumu tena pamoja na kupinga mapenzi ya Mungu, lakini ni wale watu ambao hawana msamaha. Yaani yeye hawezi kusamehe. Usio na unyenyekevu, kama wanawake anatakiwa wanyenyekevu, lakini unakuta na mwanamke ana moyo mgumu, anajifanyia yeye ndio mwamba tena ndani, yeye ndio dume. Amen. Na usio na hofu ya Mungu. Yaani hivyo vyote kwa navyo, huna unyenyekevu, huna msamaha na huwezi kuwa na hofu ya Mungu. Hivyo ukiona hivyo kimoja, vyote vitatu unavyo. Kama umuogopi mume wako, utamuogopa Mungu ambaye umuone? Haiwezekani. Kama huwezi kumnyenyekea mume wako, utamnyenyekea Mungu? Ni uongo huu. Amen. Kama huwezi kusamehe, utasameheaje na wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo dhambi ya ugumu wa mioyoni inaharibu ndoa. Katika maisha ya ndoa, moyo mgumu ni ule usio na msamaha, usio na unyenyekevu na usio na hofu ya Mungu. Injili inatufundisha kuwa tunampokea Roho Mtakatifu. Yeye anatoa moyo wa jiwe na kutupa moyo wa nyama. Amen. Hata Ezekieli aliongea hiyo. Ezekieli naye alisema 36 26 mpaka 27. Ndoa inastawi ili iwe na wenza ambao wanajiwekeza mbele za Mungu ili Roho Mtakatifu aendelee kulainisha mioyo yao. Amen. Aliongelea tena misingi uasherati. Yesu anatoa sababu moja ya kibibilia ya talaka, uasherati, si ndio? Yesu anakubaliana na ile dhambi moja ya uasherati kwamba talaka itoke. Lakini ukisoma vizuri hajakubali itoke. Ila anakusihi usitoe talaka. Unajua unapompa mtu talaka, yule mtu aliyefanya kosa hataki kuoa au kuolewa tena. Unajua wewe unaweza ukaoa ukaolewa, wewe ambaye hujakosa, lakini yule haruhusiwi. Atakayemuoa yule anazini, si ndio? Au atakayeolewa na yule anazini, si ndio? Wote tunajua hivi.
Ndio.
Nirudie.
Ndio mama.
Aliyefanya kosa, tuseme aliyefumaniwa haya, hawezi tena kuoa au kuolewa tena, si ndio? Lakini yule ulimfumania unaweza ukatoa talaka ukaoa tena. Lakini Yesu hashauri hivi wala hataki wewe, anataka msameheane. Kwa sababu huyo unampa maisha magumu, ni sasa ushampeleka, ukimwacha mwenzako ushampeleka motoni. Kwa sababu si ataolewa au ataoa tena, atakuwa anazini tu maisha yake. Kwa hiyo wewe utakuwa umempeleka motoni yule, si ndio?
Sasa hapo kwenye mtu ambaye yaani ni ndoa tayari ishafanyika, alafu kakutwa mtu mmoja na mmoja wapo na uasherati, anaruhusiwa kuoa?
Yule aliyekutwa talaka ikitoka haruhusiwi kuoa wala kuolewa. Imesema hapa kwamba atakuwa anazini. Tumesoma mwanzoni hapo, si ndio? Atakayemuoa, atakayeolewa na yule atakuwa anazini maisha yake yote. Ila huyu ambaye alimfanyia mwenzake, yeye anakuwa yuko salama. Lakini Mungu hashauri utoe talaka, anakuambia msamehe. Kwa nini umpeleke yule mtu unamfahamu? Unajua umpeleka mtu motoni milele, inabidi na una roho mbaya yani. Unakuwa moyo, yani wewe ndio umemsainia huyu bana aende motoni. Kwa hiyo ndio maana Yesu anashauri hebu msamehe. Pagumu. Ni mazuri sana, mimi nakubali.
Kwa sababu watu wanaokuja wamehitilafiana kwenye ndoa wanatakiwa mwapatanishe, si ndio? Sasa wanaambia nyinyi mmeshafunga ndoa, hamwezi kuvunja ndoa yenu. Haiwezekani. Na kama mtawapeleka wakakubaliana kaendelea ni vizuri zaidi. Umeelewa? Unanielewa?
Yaani hapo unaposema nani sasa, ujue ndoa kwa mfano pale pande mbili zishajulikana, pande wa kike na wa kiume. Wao wanajulikana sasa ni wachumba. Washapeana yani kile kibali cha uchumba. Kanisa linatambua nini? Wale si pale si ndio kufunga tu ndoa. Kwa maana anajulikana kibibilia pale.
Kwa ngoja nikusaidie. Si Yesu ameruhusu talaka? Talaka inatolewa kwa wachumba.
Hapo wapi waliposema talaka mapema?
Yesu amesema isipokuwa kwa waasherati ndio talaka inatoka. Sasa kanisa la ili wakupatanisha watu wanawaambia wanandoa, nyinyi ni wanandoa, walioruhusiwa hapa kuachana ni waasherati, watu ambao hawajafunga ndoa, si ndio? Walikuwa kwenye uchumba. Ni hizo ni trick, ni nzuri, mimi naipenda. Kwamba unawaambia watu nyinyi bana hamwezi kuachana, itabidi muendelee hivyo hivyo. Wanaruhusiwa kuachana wale ambao hawajafunga ndoa, si ndio? Si ndio dada? Kwa hiyo ni ujanja makanisa yanatumia ili kufanya hizo ndoa zidumu. Ni nzuri, mimi naipenda. Mimi kinachotakiwa ni kusamehe. Samehe, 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 samehe. Maisha yenyewe tuko mafupi. Kwa nini umpeleke mwenzako motoni? Mtu unamjua, umeishi naye, mna watoto. Inatakiwa kesho mnakutana kule mbinguni, mnaruka, mnashangilia. Ukiangalia YouTube huko watu wanakutana mbinguni, wana raha sana, mke na mume. Watoto wanaendeleaje huko? Watoto wameokoka. Yaani ni shangwe. Tuhakikishe tunasaidiana. Mke amsaidie mume kwenda mbinguni na mume amsaidie mke, si ndio? Lakini tusiwekeane vikwazo. Mwenzako kosea, msamehe. Maana usiposamehe na wewe utasamehewa. Amen. Imeeleweka? Ya pagumu hapo. Katika mazingira ya Kikristo
Neno limeshaingia sana ndani yako. Neno liwe limeingia sana ndani yako kwamba mwenzako akikosea, neno linasema samehe.
Samehe.
Samehe. Lakini wengine nakuta neno halimo ndani yao. Kwa hiyo kusamehe kunakuwa kugumu.
Kunakuwa gumu. Katika mazingira ya Kikristo tunafundisha utakatifu wa mwili. Uasherati unavunja agano la mwili kwa sababu unaleta mwili mwingine ndani ya agano hilo. Mungu ameunganisha wawili, si ndio? Mke na mume, unaleta tena mwingine watatu kwenye hilo agano, unakuwa unavuruga. Hata hivyo, msisitizo wa Kristo ni msamaha na upatanisho inapowezekana. Talaka haipaswi kuwa suluhisho la mwisho. Talaka haitaki kuwa suluhisho la mwisho, haiwezi kuwa suluhisho. Haya, umemwacha umeenda kwa mwingine naye amezini, unafanyaje? Unabadilisha tena. Utakufa na ukimwi sasa. Amen. Talaka haipaswi kuwa suluhisho la mwisho, bali ni uamuzi wa maumivu mkubwa pale agano linapovunjika kabisa kwa uzinzi. Wanafunzi pale walisema, kama ndio hivyo basi haina haja ya ndoa, si ndio? Unaitwa useja huo. Je, tusioe kama ndio hivyo? Watu wasioane, wasioe, tubaki kuwa watumishi. Waendelee kuoana, eh? Tuijaze dunia. Wanafunzi walishtuka na kusema basi haifai kuoa. Yesu akajibu kwa kuonyesha kuwa kuna watu walioitwa na Mungu kwa ajili ya useja, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yaani kuna watu ambao Mungu mwenyewe amewaandaa, wao watakuwa hawatooa wala kuolewa, si ndio? Hao ni Mungu mwenyewe, usilazimishe. Kama umeitiwa wito huo utatekeleza, lakini usilazimishe. Tunatambua kuwa ndoa ni wito. Ndoa nao ni wito, si ndio? Lakini pia kuna wito wa utumishi wa pekee unahitaji mtu ajitolee kikamilifu bila majukumu ya ndoa. Hii si kwa kila mtu, bali ni karama kutoka kwa Mungu kwa wale waliopewa uwezo huo. Wakina ni Paulo. Paulo hakuoa, si ndio?
Kwa hiyo aliandaliwa hivyo, si ndio? Na mitume ya Yesu pale hatuwakusema, ila Petro alisema yeye alikuwa na mke, si ndio? Lakini huyo mke hatukumsikia tena. Tena tunaonyeshwa mama mkwe. Sasa hatujui huyo mke naye alikuwa bado yupo hai, hayupo, haikuongelewa. Lakini wale watu kufuatana na kazi yao wanafanya, kutunza ndoa tena ingekuwa ni kibarua kingine. Fundisho tunalopata hapo, ndoa inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ili ndoa ifaulu inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Hatutegemei nguvu zetu za kibinadamu kudumisha ndoa. Tunahitaji maombi, kusoma neno la Mungu na neema ili kusameheana na kuvumiliana. Amen. Uaminifu ni sehemu ya utakatifu. Ndoa ni uwanja wa mazoezi ya utakatifu. Ndoa ni moja ya uwanja wa mazoezi. Yaani wewe baba, wewe na ndoa yako hiyo ni moja wapo ya mtihani, unatakiwa ufaulu. Si ndio? Tumwambia muishi na wanawake kwa akili. Na maana wewe ndio ikikushinda, si na maana huna akili. Amen. Amina jamani. Iko hivyo. Amina, amina. Yes. Neema ni kwa wote. Kwa wale ambao wamepitia maumivu ya talaka, tunahubiri neno la Mungu itawaponya. Kwa wengine ambao talaka tayari, ndio hivyo, inabidi tuwawe na imani, tunawahubiria wataponywa. Amen. Lakini talaka sio nzuri. Kama mpewa talaka ni bora mkaivunje, mkaitoe, ili kesho wote mkutane mbinguni. Amen. Endelea mstari mwingine katika Injili ya Mathayo 19:6 mpaka 22. Yesu alimaanisha nini aliposema ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. 16, 19, 16 mpaka 22. Naomba mtu asome. Nani anaweza kusoma nyuma? 19, Mathayo 19, 19, 16 mpaka 22.
Tasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka 22.
Ndio.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Amen.
Amen. Kauze ulivyo navyo kisha unifuate. Ni kweli iko hivyo? Wakristo tunatakiwa tuuze kila kitu chetu, tufanye kama mitume wa kwanza walivyofanya vile, si ndio? Mitume walikuwa wanauza vitu vyao, wanapeleka hela kwa kuhani. Alafu zile hela mnatumia wote. Je, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo? Ni lazima tufanye hivyo? Kanisa, kauze kila ulicho nacho, kauze vyote, wape maskini afu njoo. Je, tunatakiwa tufanye hivyo kanisa? Hapana. Sasa Yesu tunamelekeza, tunabishana na Yesu. Kauze vyote ulivyo navyo.
Uliona hata huyo aliambiwa kuuza, hakuweza kuuza.
Rudia msemo.
Neno hapa linatuambia kwamba aliyeambia kuuza hakuuza, ilishindikana, akaenda kwa huzuni na akurudi tena, akumfuata Yesu.
Na kurudi tena.
Kwa hiyo sasa hivi na kwa binadamu wa sasa sijui kama inawezekana.
Isiwezekani kwa nini?
Kwani una cha kuuza mama, si vipi?
Nyoyo vipo.
Kuku, mbuzi, nyumba uza, alafu hamia hapo. Tunatakiwa tu
Unajua sisi ni binadamu. Mimi ni binadamu, kuna kaudhaifu fulani ambako kapo, ugumu kwamba nikiuza mashaka, tunakuwa na mashaka, nitaishije?
taishije? Au watu watanionaje?
Au watu wataniona kwamba ni mjinga, nimeuza vitu napeleka kwa kuhani, alafu mimi nakuja kuishi kanisani, wataniona ni mjinga, utakuwa ni upumbavu. Hata wale ulionao jamaa zako na wenyewe watakushangaa.
Lakini kimungu sio kwako vizuri.
Lakini kimungu anasema uuze. Na alisema huku, ukiangalia neno lingine anasema msijisumbue kwa neno lolote.
Ndege wanakula
Ndege wanakula bila kulima,
maua
yana nani. Kwa hiyo lakini sasa mashaka.
kibinadamu. Tunakuwa na mashaka. Mwingine, kwa nini tusiuze? Jibu la mwalimu nasemaje? Ukitaka kuwa mwaminifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Maana maneno haya ni nini? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Yesu alifunua kilichokuwa kinamzuia kijana huyo kumfuata Mungu kikamilifu. Amen. Kama alivyosema askofu hapa, tatizo halikuwa utajiri wenyewe, bali kwamba moyo wake ulishikilia utajiri kuliko Mungu. Mungu ametuambia mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote na kila kitu chako, si ndio? Na hata kwa mali zako zote unatakiwa umpende. Amen. Mungu hakusema umpende mke wako wala umpende mwanao wala umpende mpende yeye, anafuata labda jirani. Amen. Hii inaonekana kwa sababu aliondoka akiwa na huzuni. Tatizo lilikuwa utajiri wake. Tatizo lilikuwa utajiri, bali moyo wake ulikuwa umeshikilia utajiri kuliko Mungu. Hii inaonekana kwa sababu aliondoka akiwa na huzuni, kwa kuwa alikuwa na mali nyingi. Huyu alikuwa na mali nyingi. Ukitaka kuwa mkamilifu, maana yake ni kufikia utii wa moyo kwa Mungu na kujitoa kikamilifu katika kumfuata Kristo. Hapo ukamilifu unamaanisha ukomavu na uaminifu kamili kwa Mungu, sio kutokuwa na kukosa kabisa, sio kuwa maskini, hapana, ni kujitoa kikamilifu. Kuwa na hazina mbinguni na maana kwamba anayemweka Mungu mbele kuliko mali za dunia hupata thawabu milele ambazo ni za thamani kuliko utajiri wa duniani. Amen. Amina. Je, Yesu anatuamuru tuuze mali zetu zote? Sio lazima. Si lazima. Unaweza kauza ndio, lakini sio lazima. Biblia, ila kama hizo za kifisadi zinatakiwa zisi. Sawa. Mic ni yake chini. Amen. Umeme utarudi kwa jina la Yesu. Je, Yesu anamaanisha ni lazima bibi Je, Yesu anaamuru Wakristo tuuze mali zetu zote? Jibu nasema sio lazima. Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa na wafuasi wa Yesu walikuwa na mali na waliitumia kumtumikia Yesu. Amen. Mlivyosoma Biblia kuna watu kwa mfano Yesu walikuwa na mali, mliwaona? Wapo. Wapo matajiri kabisa.
Unasema watu matajiri.
Ambao walikuwa na Yesu. Walikuwepo. Yule alitoa kaburi, wale waliomzika. Na Yesu hakuzikwa kimaskini. Yesu alizikwa vizuri, kaburi la thamani kubwa. Bahati nzuri lipo mpaka leo. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuwa na matajiri nyuma yake. Walikuwa na watu wanamhudumia. Amen. Walikuwa wanamhudumia. Na sadaka zilikuwa zinakusanywa. Nani alikuwa anakaa nazo yule nani yule? Iskarioti. Ndio alikuwa anakaa na lile fuko lile. Kwa hiyo pesa ilikuwa hawakuwa na shida shida. Ndio maana hapa anambia bana kuna nini hapo watu wale hapo? Ah, hamna kitu hapa, kuna mikate tutaipata wapi sasa hizi? Tutaenda kununua wapi sasa hizi? Ina maana hela zilikuwepo, si ndio? Sadaka zilikuwa zinatolewa kama kawaida. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa na wafuasi Yesu walikuwa na mali na walitumia Kumtumikia Yesu. Yesu hakutoa amri hii kwa kila mtu, bali aliwaambia kijana huyu kwa sababu alijua utajiri wake aliokuwa ulikuwa sanamu ya moyo wake. Amen. Kwa hiyo utajiri wake ulikuwa kama ndio sanamu. Fundisho la jumla ni kwamba tumshukuru Yesu bwana, mume umerudi. Fundisho la jumla ni kwamba hakuna kitu kinachopaswa kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, iwe ni mali, iwe ni madaraka, iwe ni biashara au kitu kingine chochote. Amen. Kwa hiyo huyu nafasi ya Mungu yeye aliweka mali. Sema la, nikaanze moja tena, haiwezekani. Somo kubwa tunalipata hapa, Yesu anataka moyo wetu uwe wake kabisa kabisa. Mali si dhambi, kuwa na mali sio dhambi, lakini mali inapokuwa ndio tegemeo au kitu unachokipenda kuliko Mungu, inakuwa kizuizi cha kufuata Kristo kwa uaminifu. Ndio maana Yesu alisema baadaye, palipo hazina yako ndipo utakokuwa moyo wako. Amen. Moyo wako utakapoweka ndio huko. Kama moyo wako umeweka kwenye mali basi ndio utakuwa huko huko. Lakini ukiweka kwa Mungu ina maana nao utakuwa wa Mungu. Amen. Tunaendelea. Mathayo 19:30. Nataka isome 27 mpaka 30. Mathayo 19:27 mpaka 30. Inamaanisha nini aliposema wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza? Mathayo 19:27 mpaka 30. 27 mpaka 30. Mathayo 19, okay. Mathayo 19:27 mpaka 30.
27 mpaka 30. Mathayo 19:27 mpaka 30, nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Maana yake ni umetoa kila kitu chako, umejitolea sana. Kila mtu sio kuwa wa kwanza, si haina maana kwa utakuwa wa kwanza, unaweza kuwa wa mwisho vile vile. Maana yake nini? Wale wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Inaweza kuwa imesimama badala ya nini jamani? Maana ya kauli hiyo ni kwamba walio wa kwanza wanaweza kuwa wa mwisho. Watu wanajiona bora, wenye haki kuliko wengine, au wanaotegemea nafasi zao, mali au mafanikio ya kidini, wanaweza wasipokee heshima wanaohitajika katika ufalme wa Mungu ikiwa hawatadumu katika uaminifu na unyenyekevu. Kwa hiyo kuwa wa kwanza sio kigezo, unatakiwa udumu. Unaweza ukaokoka muda mrefu, mwishoni ukaharibu, si ndio? Lakini Yesu anataka udumu. Wewe wa kwanza sawa, ndio, lakini udumu, usirizike. Umeona umetoa mapepo, umeona unaanza kurizika rizika. Hapana, endelea, jifanye kama hujawahi kufanya chochote. Amen. Ndio. Walio wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza. Watu wanadharauliwa, masikini, wanyenyekevu au wanaonekana kuwa wa mwisho duniani wanaweza kupewa heshima kubwa na Mungu kwa sababu ya imani na utii wao, si ndio? Yesu alichukua watu wa chini kabisa katika wanafunzi wake, wavuvi, seremala, sijui nani. Seremala alikuwa yeye mwenyewe, washona maturubai, si ndio? Wachache sana walikuwa, labda Mathayo peke yake ndio alikuwa mhasibu, wengine yule dokta hakuwa mwanafunzi wake, eh?
Wengine walikuwa watu wa kawaida. Mathayo peke yake alikuwa anaonekana kidogo mtu wa TRA. Amen. Mungu hutoa thawabu kwa neema na haki. Sura inayofuata Mathayo 21:16 katika mfano wa wafanyakazi wa shamba la mizabibu inaelezea zaidi kauli hii. Wote walilipwa kwa ukarimu wa Bwana, si kwa kulinganisha na muda waliokuwa wamefanya kazi. Hii inaonyesha kwamba Mungu hutenda kwa neema yake huku akiwa kwenye haki. Si unajua ule mfano, kuna watu wameanza kazi asubuhi, kuna watu wameanza kazi mchana, kuna watu wameanza kazi jioni, wote wakawapa mshahara sawa. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu iko hivyo hivyo. Mungu mwenyewe anatoa kwa neema yake, kwa jinsi anavyotaka yeye. Huwezi kumpangia. Amen. Imeeleweka hapo? Hamna swali au lipo? Mimi naendelea. Yesu alimaanisha nini kwamba kila tajiri anatakiwa wa mwisho na kila maskini anatakiwa kuwa wa kwanza? Je, Yesu alimaanisha hivyo? Hapana. Hakuwa akitoa kanuni ya moja kwa moja kuhusu utajiri na umaskini. Alikuwa akifundisha kwamba nafasi ya mtu katika ufalme wa Mungu haitegemei hadhi yake dunia, bali uhusiano wake na Mungu, unyenyekevu wake, imani yake na uaminifu wake. Amen. Somo kubwa tunalolipata katika mstari huu ni kwamba usijione umefika kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya cheo au muda mrefu wa kumtumikia Mungu. Pia usikate tamaa ikiwa unaonekana kuwa wa mwisho mbele za watu wengine. Mungu hupima kwa haki na anaweza kuwainua wanyenyekevu na kuwashusha wanaojivuna. Amen. Amina. Limereka Injili ya Mathayo 21:31. Yesu alimaanisha nini aliposema watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu? Maana yake nini? 21:31. Hapa inatakiwa tuanzie nyuma kidogo. Nafikiri tuanzie kwenye 20 hivi. Mathayo 21:30 mpaka 31. 21:30. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema sitaki. Ni ule mfano. Huu ni ule mfano ule, lakini waonaje? Akamjibu Yesu akasema, lakini mwaonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende, yani hakwenda. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi amefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amini nawaambieni, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Sisi tuko kanisani kila siku tunajua makahaba watatutangulia. Ni kweli? Niete mic.
Kama hapa ambapo neno linavyosema, ina maana huyu aliyetubu huyu, ina maana kama ambapo neno la Mungu linavyosema kwamba watoza ushuru na makahaba, ina maana yule kahaba akiwa kahaba kama vile vile akiwa kahaba hawezi kuingia mbinguni, lakini akitubu basi anasamehewa dhambi na anaingia. Kwa hiyo haijalishi kwamba mimi labda nimeokoka muda mrefu na huyu sasa hivi hapa ni kahaba, lakini mradi tu amesikia neno la Mungu na akaambiwa na akajutia akatubu, basi ana nafasi katika ufalme wa Mungu.
Amen. Na alikuwa anasema zaidi wale Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu ukimsoma Yesu utakuta au makahaba na watoza ushuru waliingia, lakini hamna hata Farisayo mmoja alitubu. Hata Nicodemus hawajaandika kama baadaye aliingia au vipi, haijaandikwa, hatujui. Ingawa alikuwa anaenda mpaka nyumbani kwa Yesu, lakini hatujaambiwa kama Alikuja kumjoin Yesu atufahamu. Amen. Maana ya msemo huo kwamba watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, maana ni kwamba watoza ushuru na makahaba walikuwa wenye dhambi, walikuwa na watu wenye dhambi, lakini waliposikia mahubiri ya Yohana Mbatizaji walitubu na kumwamini Mungu. Pale kwa Yohana tunakumbuka pale walienda kwamba na sisi tufanyeje? Sisi ni watoza ushuru tufanyeje? Sisi ni mapolisi tufanyeje? Amen. Polisi wakaambiwa msiwaonee watu. Viongozi wa dini walijiona kuwa wenye haki, lakini walikataa kutubu na hawakumwamini Yohana wala Yesu. Kwa hiyo wale waliokuwa na maisha mabaya lakini wakatubu walikuwa wanatangulia katika kuingia ufalme wa Mungu kuliko wale waliokuwa na sifa nzuri za kidini lakini walikataa kutubu. Neno watatangulia halimaanishi kwamba watoza ushuru na makahaba wana nafasi ya juu kuliko wengine huko mbinguni. Linamaanisha kwamba waliingia wa kwanza kwa sababu walitubu na kuamini, wakati viongozi wa dini walibaki nje kwa sababu ya kutokuamini kwao. Somo kuu tunalolipata hapo ni kwamba Mungu haangalia historia ya mtu. Mungu anapokuokoa haangalii historia yako. Unapopiga magoti na tubu, ile historia ya nyuma sinafutika yote. Inafuta na anasema naisahau. Ni kama sisi tunapomsamehe mtu tunatakiwa tusahau, bali moyo wake na mwitikio wake kwa ukweli. Mungu mwenyewe, mtu mwenye dhambi anayetubu na kumwamini Kristo anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini mtu anayejiona mwenye haki na anakataa kutubu anaweza kuukosa ufalme wa Yesu anafundisha kwamba toba na imani ni muhimu kuliko kujivunia hadhi ya kidini au sifa za nje. Amen. Swali linalofuata Mathayo 22:1 mpaka 14. Yesu maisha nini aliposema, kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Nataka mtu asome 22:1 mpaka 14. Mathayo 22:1 mpaka 14. Mathayo 22:1 mpaka 14.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa methali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanya mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe mji. Akauteketeza mji wao. Kisha akawaangamiza wauaji wale. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara. Na wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache.
Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Tumepata mfano mrefu hapo. Maana yake nini? Ili nao tunarudia hili swali eh? Si ndio? Tulishawahi kulifanya hili. Wateule ni wachache, walioitwa ni wengi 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 wengi. Maana yake walioitwa ni wakina nani? Wateule ni wakina nani? Wachache ni wakina nani? Wengi ni wakina nani?
Unajaribu?
Amen.
Amen.
Inamaanisha kwamba wateule ni wengi, Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Yaani
Waitwao ni wengi, maana ni
waitwao ni wengi, yaani kwa maana unapokuwa umeokoka, yaani wanaokolewa ni wengi. Sasa ambapo wale ambao wanadumu sasa kwenye ile imani ya wokovu mpaka mwisho, mpaka kushinda, maana imeandikwa yeye ashindaye. Kwa maana tunapookolewa, yani tunaitwa hivyo, lakini kwenye kudumu sasa, kukaa katika ile vazi la utakatifu ambalo kuishi nalo na kukaa mpaka mwisho, na ili tuweze kuingia mbinguni, inahitaji hapo neema hiyo ya kukaa kwenye usafi. Maanake tunaitwa hivyo, lakini maana sehemu nyingine kwenye Ufunuo imeandikwa yeye ashindaye. Kwa maana tukifika mpaka mwisho, tukishinda katika kuishi yale maisha ya utakatifu, ndio tunaweza kufika huko mbinguni. Wateule, maana yule alikuja hana vazi la harusi, kwa maana alikuwa hana utakatifu, hawezi kuingia mbinguni. Inawezekana aliitwa, lakini hivyo hakukaa katika ule usafi wa kumpendeza Mungu hata tuweze ku.
Amina, makofi jamani. Vazi. Nataka nikupige twanga swali la vazi vipi, lakini bahati nzuri wewe mwenyewe ukaenda kumalizia. Nashukuru. Nataka kusema ongelea na vazi. Kuna mtu mwingine anataka kuongelea vazi? Basi hili ndio swali la mwisho. Ngoja nisome jibu hapa. Hapana. Swali la mwisho kuna jingine. Kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Yesu alimaanisha kwamba waitwao ni wengi, maana yake Mungu anatoa mwaliko wa wokovu kwa watu wengi. Injili inahubiriwa kwa watu wa kila taifa na kila hali. Hivyo wengi wanaitwa wamfuate Kristo. Amen. Kila mpaka wa China wa nani wote tunahubiriwa, si ndio? Wateule ni wachache. Sio kila apokeaye mwaliko au anayejiita Mkristo ndiye anaingia katika ufalme wa Mungu. Wateule ni wale wanaoitikia mwaliko kwa imani ya kweli, wanatubu na wanaishi maisha yanayompendeza Mungu. Amen. Vazi la harusi lina maana gani? Mtu aliyekosa vazi la harusi aliwakilisha mtu aliyetaka baraka za ufalme wa Mungu bila kubadilishwa na Mungu. Kwa maneno mengine, haitoshi kuwa karibu na mambo ya dini. Ni lazima mtu awe na uhusiano wa kweli na Kristo na maisha yanayoonyesha toba na kweli. Amen. Somo tunalipata hapo, Yesu anafundisha kwamba mwaliko wa Mungu ni mpana na unawafikia wengi. Unawafikia wengi, lakini wale wanaopokea kwa imani ya kweli na kubaki waaminifu kwake ndio watakaoshiriki kikamilifu katika ufalme wa Mungu. Hivyo kauli waitwao ni wengi bali wateule ni wachache ni onyo la kutosheka na mwaliko pekee, bali kuhakikisha tunaitikia mwaliko huo wa toba, imani na utii kwa Mungu. Amen. La mwisho kuna kusoma hapa 41 Mathayo 22 41 mpaka 46. Yesu alimaanisha aliposema, Bwana akamwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako chini ya miguu yako. Basi Daudi akimuita Bwana, imekuwaje ni mwanawe? Tusome 41 22. Kuna mtu yuko tayari? Ila mwisho hili 22 41 mpaka 46.
Tasoma kwa jina la Yesu Mathayo 22:41 mpaka 40 5:46. Kwa jina la Yesu. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako? Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje? Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu, wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Amina.
Amen. Mnasema Yesu ni mwana wa Daudi. Sasa inakuwaje Daudi tena anamuita Bwana Yesu? Amen. Anasema toka siku hiyo Yesu alipouliza hiyo, hakuna mtu aliyemuuliza swali tena mpaka anaondoka. Yesu alikuwa na maana gani hapo? Ni swali gumu. Hata mimi mwenyewe najua gumu. Unajaribu? Mathayo 22:10-48. Yesu alimaanisha nini aliposema Bwana akamwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zangu kuwa chini ya miguu yako? Basi Daudi akimwita Bwana, imekuwaje awe mwanae? Yesu mwana wa Daudi. Amen. Yesu alikuwa anataka kuonyesha Mafarisayo kwamba Masihi si mtu wa kawaida tu ambaye ni mzao wa Daudi, bali pia ni Bwana wake Daudi. Amen. Masihi yani Yesu sio hakuwa mtu wa kawaida tu, bali alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu, si ndio? Alikuwa ni mkubwa kuliko Daudi. Yesu alikuwa anataka kuonyesha Mafarisayo kwamba Masihi si mtu wa kawaida tu ambaye ni mzao wa Daudi, bali pia ni Bwana wake Daudi. Bwana wa kwanza ni Mungu Baba. Bwana aliongelea wa kwanza ni Mungu Baba. Bwana wangu ni Masihi ambaye baadaye tunamjua kuwa ni Yesu. Kwa utamaduni wa Kiyahudi, baba au baba haikuwa akimwita mzao wake Bwana. Daudi ambaye alikuwa mfalme mkuu wa Israeli alimwita Masihi Bwana wangu. Hiyo inaonyesha kwamba Masihi ana cheo na mamlaka makubwa kuliko Daudi. Amen. Ndio maana Yesu aliuliza, Daudi alimwita Bwana, imekuwaje ni mwanae? Swala hili halikuwa la kukataa kwamba Masihi ni mwana wa Daudi. Masihi kweli ni mwana wa Daudi, si ndio? Kiukoo, si ndio? Kwa kweli maandiko yanafundisha kwamba Masihi anatokana na ukoo wa Daudi. Yesu alikuwa akionyesha kwamba Masihi ana asili mbili. Kwa mwanadamu ni mzao wa Daudi, kwa utukufu wa uungu wake ni Bwana wa Daudi. Hivyo Yesu alikuwa akifundisha kwamba Masihi ni zaidi ya mfalme wa kibinadamu. Kristo mwenye mamlaka ya kiungu anastahili heshima na utukufu. Somo kubwa unalopata hapo, Yesu ndiye aliyetimiza unabii huo. Yeye ni mwana wa Daudi kwa ukoo wake wa kibinadamu, na wakati huo huo Bwana wa Daudi kwa sababu ni Masihi mwenye mamlaka kutoka kwa Mungu. Ndio maana Mafarisayo hawakuweza kujibu swali lake kwani walikuwa wakimwona Masihi kama mfalme wa kawaida tu, si Bwana aliyeahidiwa. Amen.
Nawasomea masomo wiki ijayo. Napenda sana kusoma maswali ili inawezekana swali nimelikosea tukalirekebisha hapa hapa. Mathayo 24:22, Yesu alimaanisha nini aliposema amin nawaambieni halitasaliwa hapa jiwe jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa, halitabomoleshwa sio. Mathayo 24:19 mpaka 29. Mathayo 24:19 mpaka 20. Yesu, hii itabidi isomwe. Pale anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Ombeni kukimbia kwenu isiwe siku ya baridi wala siku ya Sabato.